Ya kwanza, hiyo mambo ya kuona mtu ambaye ako na virusi ama amepata virusi ama amewekwa quarantine, unamuona kama si mtu mzuri, yani stigmatization, hiyo ni kitu mbaya sana, na ni hofu kwangu kusikia hivyo, kwa sababu mimi nimesema na nitarudia tena, hakuna mtu hapa na hakuna mtu Kenya hii yetu na ulimwengu wote kwa ujumla ambaye hawezi kupata hii virusi. Na hiyo tumeeleza, wewe mwenyewe unaweza pata, mimi naweza pata. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya hivyo unasema. Kwa hivyo mimi ningeomba wananchi wote kwa ujumla, tafadhalini, mtu ukijua mtu amepata virusi, mtu ako quarantine ama mambo kama hayo, kazi yetu ni kuwaombea, ni kuwaombea, na tunasema neema ya Mungu iwe nasi na iwe na yeye, kwa sababu hakuna kitu wewe umefanya ya maana sana ambayo umezuia wewe upate, ama yule mtu ako na makosa makubwa sana ndio sababu alipata virusi. Kwa hivyo tafadhalini jameni, sisi ni Wakristo, ni Waislamu, tunaomba Mungu zote. Kwa hivyo ikiwa mtu unajua, unaona mtu akifanya hivyo, wewe mweleze wewe mwenyewe, mweleze hata wewe unaweza pata hii virusi. Ya pili, jibu ingine ya Waweru vile unauliza ni kusema ya kwamba wale ambao wamepata hii virusi, wale ambao wameambukizwa na hii virusi, sio kusema ati wote ni wagonjwa, ni vile tu wako positive, lakini sio kusema ati ni mgonjwa. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu katika Kenya wale wote ambao wako positive, wale ambao wako na hii virusi, hatuna mtu hata mmoja ambayo kusema kweli ni mgonjwa kabisa. Yaani hatuna mtu ambaye yuko na ventilator, hatuna mtu ambaye tunapatia oxygen. Ni vile tu ni lazima akae mbali kidogo ndio asiambukize wengine. Lakini hiyo ndiyo hali ile iko katika nchi yetu ya Kenya. Na I'm going to ask Dr. Amos to respond to that question from Chemtai regarding the testing differences between, not just between us and our neighbors, but across the world.